Rakushta mahande likabahastes lezavrunde eskaba. Yes, nikukaribishe sana mtu wa Mungu ambaye ni mgeni katika chaneli hii, unaweza ukasubscribe, lakini pia usiache kubonyeza kitufe cha kengele kwa ajili ya kupata updates zetu kila tunapokuwa tukiupload uweze kupata taarifa. Na Mungu akubariki sana. Share na watu wako, share na ndugu zako na rafiki zako waweze kupata knowledge hizi kutoka nyumbani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka kwenye nyumba ya Mungu. Okay, tuliangalia pointi namba 1 kwamba njia ya kwanza anayoitumia adui ni kuweza kupa mtu zawadi, kuweza kutoa zawadi au vitu vya bure, fursa za bure. Fursa za bure zimeua hatima za wengi. Lakini tunaenda kwenye pointi namba 2. Baada ya kuangalia pointi namba 1 ile, tumejifunza mambo mengi kwa habari ya Samueli na Sauli. Sauli alitoa zawadi ya mke, lakini alikuwa na targeti yake ili Daudi aweze kuangamia. But now tunaingia pointi namba 2. Mbinu ya pili ambayo adui anaitumia au mbadala wa pili. Nikisema mbadala ni maana yake ni njia nyingine. Mbadala wa pili ni kumpa majukumu au nafasi yenye hatari. Kutoa jukumu au nafasi yenye hatari. Anaamua kukupa jukumu fulani la kufanya au anakuweka kwenye nafasi fulani ambayo itaenda kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii ni mbinu mojawapo ambayo adui anaitumia sana. Anaitumia sana, au adui yako anaweza kuitumia. Unaweza kuwa upo ofisini lakini labda bosi wako ni adui. Unaweza kuwa upo unafanya upo kwa kitengo fulani lakini kumbe uliye naye ni adui na ametafuta sana kukuangamiza akashindwa. So anachofanya anaweza akakutafutia aina ya cheo. Sio kila cheo, sio kila kupandishwa, sio kila kuwekwa kwenye nafasi fulani basi huwa kumetarajiwa mema. Hapana. Wewe unaweza ukaona mema kwa upande wako, unaona mshahara umechange, mshahara umebadilika na haujui kwa nini inakuwa hivi, but adui naye ana akili, ana mawazo, anajua jinsi ya kusuka mbinu, anajua jinsi ya kuwa na mafunuo ili yale mafunuo yaweze kumsaidia katika kukushusha na kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa adui anatumia mbinu hii, jukumu au nafasi yenye hatari. Tukiangalia hiyo hiyo, tukisoma hiyo hiyo nadhani kuhusu Samuel, nani kitabu cha Samueli, mfano mkubwa ni Sauli. Alimtuma Daudi vitani. Bwana Yesu asifiwe. Alimtuma Daudi vitani ili akitumaini kuwa Daudi ataenda kufanyaje? Kuuawa huko. Kwa hiyo yeye alimtuma vitani, lakini Daudi alijua labda amepewa heshima. Alijua kwamba amepewa heshima, kwamba da ameniheshimisha sana, ameniona mimi ndo nafaa kwenda kupambana vita, but haikuwa hivyo. Alimtuma vitani, lakini tageti zake ilikuwa kwamba amfanyeje, akaangamie huko. Kwa sababu tuliangalia pale mwanzo, Sauli alitaka kumuua Daudi baada ya wale wanawake kusema Sauli ameua 1000, Daudi ameua 10,000. Kwa hiyo Sauli akachukia, akataka kumuua kwa mkuki, ikashindikana. Na maandiko yanasema kutokea siku ile Sauli alianza kumwogopa Daudi, akasema hakika mtu huyu ana Mungu. Adui anaweza akasensi, akapambana na wewe, lakini akasensi hii vita sitoiweza, huyu jamaa ana Mungu, huyu jamaa ni moto mwingine. Sasa kitakachosaidia ni nini? Au kitakachosababisha nini? Haina maana kwamba akifanya hivyo ataacha. Hapana. Shetani hawafundishi watu wake kukata tamaa. Shetani hawafundishi watu wake kugaili vitu. Kwa hiyo kinachofanyika, adui anafanya mbinu nyingine. Akishindwa mbinu ya zawadi ukamshindwa, anatumia mbinu ya pili ambayo ni kukupandisha cheo au kukupa nafasi fulani. Unaweza ukawa kunafanya kazi fulani na ukawa promoted. Sio kila kupandishwa ukasema da Mungu amenifanyia muujiza mshahara wangu uongezeke. No. Kuna kupandishwa kwingine, unapandishwa cheo kumbe ndo unaenda kufa. Kumbe ndo anakutafuta mahali ili akuini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni issue ya kuwa makini. Tukisoma Samueli wa kwanza hiyo, Samueli wa kwanza 18 kuanzia mstari wa 17. What does it say? Inasema, kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama binti yangu mkubwa Merabu huyu nitakupa wewe ili umuoe, ila wewe uniuie hodari wa vita na kuvipiga vita vya Bwana. Maana Sauli alisema moyoni mwake, mkono wangu usiwe juu yake, bali mkono wa Wafilisti na uwe juu yake. Umeona? Sauli alisema mkono wangu usiwe juu ya Daudi, kwa sababu alimshindwa, akaona huyu mtu ana Mungu. Akasema bali mkono wa Wafilisti. Kwa adui anaweza akakushindwa, akatafuta mbadala wa kuue watu wengine. Akatafuta mbadala, Akusukume mtu mwingine, lakini kumbe aliyesababisha hicho kitu ni mtu mwingine tofauti. Wewe hujawahi kupata historia za watu? Unakuta mtu alimchoma mtu kisu, lakini kwa wakati ule alikuwa hatambui. Unakuta mtu alifanya tukio fulani, lakini kumbe adui amempampu huyu mtu au amepampu kitu fulani kimeenda kumwingia mtu akafanya tukio fulani. So Sauli hapa hakutaka kumwangamiza yeye kama yeye, but alitaka atumie mtu mwingine, ila aliyekuwa anataka kujilipizia kisasi ni nani? Ni Sauli mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anampa Daudi ofa hii kwamba amuue jemedali wa vita, na anajua akienda kwenye vita huyu hatatoboa. Kwa Wafilisti ninavyojua moto wao hatatoboa. Kwa hiyo ngoja nimpe kaofa haka kakumdanganya. Inaitwa danganya toto. Wengi mlidanganyika na danganya toto. Danganya toto za pipi, danganya toto za juice, visoda, alafu mwisho wa siku mkaingia kwenye matatizo. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamwoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, utakuwa mkwe kwangu. Hiyo ni 21 hiyo. Utakuwa ni mkwe kwangu. Tuliangalia kwa habari ya yule binti Mikali kwamba baada ya yule dada yake wa kwanza Merabu kushindikana Daudi kumwoa, ikabidi watafute mbinu nyingine ambaye ni kumpatia mtoto wao wa pili ambaye anaitwa Mikali, binti mwingine, kumpatia Sauli. 25 inasema, naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mali yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ajilipizie kisasi za mfalme. Basi Sauli alizani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Umeona? Akasema, wewe mfalme hataki mali, hataki umpe mali. Tuliangalia mambo ya vitu vya bure, hataki umpe mali, ila anataka umwangamizie tu Wafilisti 100, umletee govi za Wafilisti 100. But mbinu ya Sauli au mpango wa Sauli ilikuwa ni kwamba Daudi aweze kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Daudi ilikuwa ni kwamba mtu aweze kuangamia. Mtu anaweza akakupa ofa fulani, mtu anaweza akakupa namna fulani akakusaidia. Hii nimewahi kukutana nayo, mtu wa Mungu, kipindi hicho kabla sijaokoka, nilikuwa naimba nyimbo za kidunia. Sasa kwenye harakati za kutafuta watu wa kunisaidia kuweza kunipush kimziki, kuweza kunisaidia, niliwahi kukutana na baba mmoja. Akawa ananisaidia sana pesa, nikipungukia anasema wewe ni ndugu, yani wewe sisi ni ndugu, wewe ni mwanangu, ukiishiwa chochote wewe niambie. Ananisaidia, anafanyeje? Sasa mimi nikawa najua ni huyu mtu ana upendo wa ajabu kwamba hey, Mungu, kumbe kuna watu wana upendo sisi sijawahi kuona. Mwisho wa siku baada ya kunisaidia vile, alikuja akanifungukia, akanambia ili nikusaidie zaidi bwana, mimi nataka uwe mume wangu. Yaani niwe namuingilia kinyume na maumbile. So baada ya pale mimi nikakimbia. Nikamkimbia, nikasema mbona hii imekuwa tena hivi? But sio mara ya kwanza, mimi nimeanza kukutana nayo muda. Mimi nilikuwa nikisoma, nilikuwa nimesoma shule, ni kipindi hicho nimefika kidato cha 6. Kuna mambo yalitokea shuleni, basi kuna mtu ambaye akainuka kwa ajili ya kunitetea. Akainuka kwa ajili ya kunitetea na kuna gharama fulani nitakiwa nilipe, yeye akasema acha mimi nitapambania kila kitu. Nitapambania ufanye hiki na hiki na hiki. Nikasema huyu mtu ana upendo mpaka ameamua aingilie jukumu la wazazi wangu. Lakini kumbe kwenye ile jukumu la bure ndani yake kulikuwa mpango wa kuweza kuniangamiza. Ndani yake kulikuwa mpango aniingize kwamba niweze kuwa mume wake. Yaani mimi niwe namuingilia kinyume na maumbile yule baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kumbe mtu anaweza kuwa anakupa kitu au anakutuma kwenye nani fulani kwamba ukifanya hivi itakuwa hivi, ukifanya hivi nitakupa hela fulani. Lakini kumbe anajua huku akienda kule atakutana na kibano tu. Atakutana na kitu ambacho kitamshinda, hatofanikisha. Ndio ulikuwa mpango wa Sauli. Sauli akasema mimi Daudi akienda kule hatorudi huyu. Hizo govi hatoleta. Sasa angalia kitu cha ajabu. 25 inasema 26 inasema, na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, ilimpendeza Daudi sana kuwa mkwewe mfalme, siku zilikuwa hazijaisha bado. Daudi akadanganyika alivyosikia maneno hayo kwamba nakupa mtoto wangu bure, chukue tu bure, lakini mimi sihitaji mali yoyote. Daudi akawaza, ni mali napewa kitu bure. Waswahili mna msemo, mnasema bahati haiji mara mbili. Sio kila bahati ni bahati. Kuna bahati nyingine ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Daudi akapenda, akaona ni fursa ile. Akaona ni fursa. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa naye, tutaangalia huko mbele. Naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi Rinos Kayamande Kabhas samani. Basi Daudi akainuka akaenda yeye na watu wake. 27 hiyo inasema Daudi akainuka akaenda yeye na watu wake, akaua katika Wafilisti 200. Na Daudi akazileta govi zao wakampa mfalme wa hesabu kamili ili awe mkwewe mfalme. Naye Sauli akamuoza Mikali binti yake. Ili jambo ilikuwa ni yani ilimshock sana Sauli. Unajua Sauli alijua Daudi anaenda kufa. Ilijua Sauli alijua Daudi anaenda kuangamia, lakini mwisho wa siku anakuja kukutana na hiki kitu kwamba jamaa akafanikisha kuwaua hao watu. Jamaa akafanikisha kuangamiza hao watu 100, akaleta tena, aliua 200 kwa jeuri ya Daudi, akaua 200, afa akachukua wale 100 akaleta, akazileta zile govi mbele zake. So unajifunza kitu eh? Baada ya kuleta ikabidi tu, kwa sababu mmeshaongea, jamaa ikabidi amuoze binti yake, lakini nahisi aliumia sana. 28 inasema Sauli akaona na kutambua kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na huyo Mikali binti Sauli akampenda. Sauli akajua, oh, huyu jamaa na Mungu, ili jitu lina Mungu hili. Yaani kumbe lina Mungu. Mungu hawezi kukubali aweze kuangamia huyu mtu. Mungu hawezi kukubali yani huyu Samueli aangamie, huyu jamaa aweze kuangamia. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hata yule mtoto ambaye jamaa alimtoa kama mtego, binti yake, mwanaye ambaye alimtoa kama mtego kwa Daudi, yule mtoto akampenda Daudi. Umeona? Yaani kuna kitu adui anaweza akakitumia ili kije kuangamiza mwisho wa siku. Sasa hiyo mbinu ni kama mbinu moja hivyo. Kuna mtu mmoja iliwahi kumtokea nadhani mambo ya usalama haya. Aliwahi kuagiziwa usalama wa taifa aweze kumpeleleza maisha yake, kuna kitu aliwahi kufanya tukio fulani nyuma, lakini sasa at the end of the day ni kwamba kilichofanyika, yule mpelelezi wa kike alikuwa akimpeleleza yule jamaa, wakajikuta wamependana, wakaingia na maisha, wakafunga ndoa, maisha yakaendelea, wakazaa na watoto. Lakini mwisho wa siku yule mpelelezi alikuja kumalizia hesabu yake, kamkamata jamaa na wakiwa na watoto na familia. Je, nikuachie wewe hilo swali. Je, wewe unaweza? Na ukimfunga baba wa watoto maana utapambana mwenyewe kulea. Anyway, sasa Sauli alitegemea binti yake atafanikisha mpango fulani katika kusababisha Daudi aangamie, lakini binti ndo kwanza akawa na upendo juu ya Daudi. Umeona sasa? Kwa hiyo Daudi akawa anapewa hizi ofa za kwenda vitani, kupambana, kufanyeje? Ni kama wewe unafanya kazi kwenye hiyo kampuni, unafanya kazi kwenye ofisi. Angalia baadhi ya vyeo fulani kuinuliwa, sio kila kuinuliwa ni mpango wa Mungu. Kuna kuinuliwa kwingine wameamua wakuinue ili wakuangamize vizuri. Wameamua wakuinue kwenye kiti ili wakuangamize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine unajikuta umeinuliwa hata maarifa ya au hata kigezo cha kuwa mahali hapo. Unajua Mungu ni Mungu wa haki, watu wa Mungu. Mungu ni Mungu wa haki, watu wa Mungu. Yaani kuna vitu Mungu anafanyaga katika haki. Kuna kitu unaweza ukakipata lakini unajua mbona kama haikuwa haki yangu kupata hiki kitu. Tofautisha na neema, unastahilishwa kitu ambacho ukustahilishwa. Lakini kuna mahali Mungu huwa anafuata haki tu. Kama kuna mtu ana professional ya hicho kitu lazima akae kwenye hiyo nafasi. Kwa unajikuta umewekwa, lakini kumbe ni mtego ili ukuangamize. Jaribu kutafakari ni mahali wapi ambapo wewe umewekwa. Ni mahali wapi ambapo wewe wamekulifti umekaa. Lakini mwisho wa siku hapo ndo panakuja kutumika kuwa ni mtego wa kuangamiza maisha yako. Wengi imewatokea na wengi bado inaendelea kuwatokea. Yeye alijua amekuwa promoted na kazi yake, wameithamini kazi yake, au alijua kwamba ndo wakati wake wa kuinuka. Kumbe bosi ili akuangamize anaweza kukupa tenda fulani, dili fulani ili upate makesi. Kuna watu baada ya kuwekwa cheo fulani akasakiziwa na kesi fulani kwamba yeye amehusika kwenye kujumu lile jambo, labda ikatokea hasara. Wengi walishafungwa. Sio kila aliyefungwa gerezani alikuwa na makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni point namba 2, kupitia cheo au nafasi fulani. Unapewa cheo au nafasi fulani. Kumbe cheo au nafasi fulani au jukumu fulani la kufanya ambalo kwako wewe linaweza likakupendeza kama fursa, kwamba mimi sitaki unipe pesa, sitaki unipe hiki, mimi nataka ufanye tu hiki na hiki na hiki, basi nitakuachia hilo. Mimi sitaki unipe, nataka ufanye hiki na hiki, nitakuachia hilo. Mimi nataka nikupe hili gari, lakini sitaki hela. Umeona, sitaki hela, nataka ufanye hiki na hiki, nitakuachia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unahisi kwamba ni ofa kubwa, lakini but imebeba uangamivu wa maisha yako. Tunaingia pointi namba 3, mbinu ambayo Mbadala ambao adui anatumia kuangamiza maisha ya wengi ni kwamba ni kuzungukwa na watu waliodhibitiwa au waliovishwa hila. Adui anatumia pointi hii, anatumia mfumo wa mbadala huu, anakufanya uzungukwe na watu waliodhibitiwa na yeye au waliovishwa hila. Anakufanya uzungukwe na watu ambao wamesukwa na yeye kwa makusudi. Mtu wa Mungu, sio kila mtu anayekusogelea kwenye maisha yako anakuja bulebule. Ndio maana lazima ukomae vya kutosha kujua kwamba huyu amekuja kwa wema, huyu amekuja kwa ubaya. Kuna wengine wamekuja kwa ubaya of course, na huwezi kuzuia. Kuna wengine Mungu anawaruhusu ili waje wakufundishe jambo. Kuna wengine Mungu amewaruhusu baada ya kuona moyo wako ni mgumu kuweza kumsikiliza, anakuletea maboyfriend ambao wamekuja kukuumiza. Mwisho wa siku unakaa akili vizuri, Mungu anakukaanga akili yako mpaka inafika mahali unawachoka. Usione hivi mwanamke anafika mahali anasema wanaume wote ni baba mmoja, wanaume wote ni mbwa. Kuna mahali mtu amekaangwa vizuri. Sasa anakaangwaje? Kuna wakati Mungu anaruhusu kuna wakati Mungu akiona moyo wako ni mgumu kumsikiliza au kutokutii, anaruhusu jambo fulani baya likukute. So kuzungukwa na watu waliodhibitiwa, waliovishwa hila. Sasa kuna watu wanaweza wakaja kwenye maisha yako ambao Mungu amewakusudia, lakini wengine wanakuja kwenye maisha yako ambao Mungu hajawakusudia waje. Kwa hiyo shetani anawaleta kama rafiki. Mimi pia imewahi kunitokea mtu analetwa kama rafiki, but huyu mtu amekuja na mission maalum. Mtu amekuja na mission ya kuharibu huduma yako, kuharibu kile kitu ulichoweka, ulichopewa na Mungu. Na kuombea katika jina Yesu, kila yoyote aliyekuja kwenye maisha yako kwa hila, aliyekuja kwa udanganyifu, aliyekuja kwa ajili ya kupeleleza maisha yako, lakini ana ajenda ya uovu ndani yako, katika jina la Yesu Mungu anaenda kukutenga naye. Baada ya kusikia hii, Mungu anaenda kukutenga naye. Amen, iwe kubwa kwako katika jina la Yesu. Kwa hiyo sasa unazungukwa na watu waliodhibitiwa au waliovishwa hila. Kwa hiyo adui anaandaa kabisa watu kwamba jamani, fanyeni hivi, nendeni mkafanye hivi, mkatengeneze mazingira. Watu waliodhibitiwa, waliovishwa hila. Vijana wana mchezo mmoja hivi, wanaume wana mchezo mmoja hivi, mmoja wa kijinga sana ambao umeumiza mabinti wengi. Anajaribu kumjia binti au kumwendea binti, afu binti anamkatalia. Lakini yule binti kwa sababu ni wanaishi labda sehemu moja, ni mtaa mmoja, kijana anatafuta vijana fulani wamwendee yule binti kwamba dai ise, yule jamaa anateseka kwa ajili yako. Ise, yani John anateseka sana kwa ajili yako bwana. Yaani jamaa anakukubaliki sana. Kumbe wanampamba huyu mtu ili aanze kusema la, mpaka watu wanakuja kusema hivi, kumbe huyu mtu ananipenda. No, hakupendi, anakutamani. Ila ametumia mbinu. Kwa sometimes watu wanatumiaga mbinu kama hizi, yani ionekane kwamba anakuappreciate sana. Samueli wa kwanza 18, 22 hadi 26. 22 inasema, naye Sauli akawaagiza watumishi wake, zungumzeni na Daudi kwa siri na kusema, angalia, mfalme anakuridhia na watumishi wake wote wanakupenda, haya basi uwe mkwe wake. Daudi alikuwa anagoma mwanzoni, wakati Sauli anakuambia nataka uwe mkwe wangu. Daudi akawa anagoma, lakini Sauli akaagiza watu wengine, yani waende wasifanye kama Sauli ndio amewaagiza. Umeona, kuna watu wanakuja kwenye maisha yako hawaji kama wameagizwa, wanakuja kama wanakuibia siri, eti kwamba isee, nikuibie siri, yani fulani anakukubali sana ndugu yangu eti nikuibie siri, fulani bwana huwa anakukubali sana, anakutaja vizuri yani. Kwa ndo walimwendea kwa Daudi hivyo kwamba Daudi, mfalme anakupenda sana na watu wake bana, yani bora ungemkubalia nani, yani ana mpango mzuri sana. Sauli amesuka watu wamwendee Daudi kwa namna hiyo. Hata wewe kuna watu huwa wanasuka wakuendee kwa namna hiyo. Sio kila kusifiwa unasifiwa kwa sababu kuna kitu chema au unasifiwa kwa sababu umefanya vizuri. Kuna kusifiwa kwingine unasifiwa kwa sababu unasifiwa ili uingie shimoni, mwana wa Mungu. Unasifiwa ili uingie shimoni, wamesha kutengenezea shimo. Na kama maandiko yasemavyo kwamba kila aliyenichimbia shimo anatumbukia yeye. Yoyote aliyekuchimbia shimo la namna hiyo atatumbukia yeye katika jina Yesu. Atatumbukizwa yeye katika jina Yesu. Shimo la hila. Wametengeneza watu waje wakuzunguke, wanakushawishi kwa uongo, wanashawishi kwa maneno ya uongo, lakini uweze kutumbukia kwenye jambo ambalo litaangamiza maisha yako. 24 inasema, nao watumishi wa Sauli wakampasha habari. Nao watumishi wa 23 inasema, nao watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi. Daudi akasema, je, ninyi mwaona kuwa ni shani Mimi kuwa mkwewe mfalme, nami ni maskini tena sio cheo, tena sina cheo. Unajua hata Daudi naye alishtuka kwamba hivi nyie mnaona ni sawa mimi kuoa yule mtoto wa mfalme wakati sina cheo chochote wala nini? Kuna mazingira fulani mtu anashtuka na huyu mtu mbona ananichukulia kama mtu mkuu, kwa nini anafanya hivi? Kumbe wamepanga uweze kufanyaje? Kuangamia. Yote ilikuwa ni mbinu ya Sauli kutafuta kumwangamiza Daudi. Nao watumishi wa Sauli wakasema, wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi. Okay, 20 na ngapi? Tunaingia 24. Nao watumishi wa Sauli wakampasha habari wakisema, ndivyo hivyo alivyosema Daudi. Inaona, wakang'ata, wakatoa kwa Daudi wakapeleka kwa Sauli. Lakini but walivyokuja kwa Daudi walikuja kama wanamuibia siri, walikuja kama wajaagizwa, walikuja kama waliwahi kusikia unasemwa mazuri na yule mtu. Kumbe sio hivyo, mtu wa Mungu. Lazima uwe makini. Watu wengi mmeharibikiwa hatima zenu hapo kwamba isee fulani huwa anakutaja vizuri sana na kupenda, kumbe amesukwa na yule mtu aje aseme maneno hayo mbele zako. Baada ya kusikiliza ukaufungua moyo wako ukasema hebu acha nimpe nafasi, ukaharibikiwa pale pale. Watu wengi mmeharibikiwa maisha kwa staili hiyo. So lazima uwe makini, usilewe sifa, usilewe kutajwa mazuri, usilewe kusema fulani anakukubali hivi na hivi. No, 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 no. Lazima uwe spiritual sana kuweza kunania haya mambo. Vinginevyo utaharibikiwa kwenye maisha yako, mtu wa Mungu. Vinginevyo utaelekea katika upotevu. Kwa sababu adui anazo mbinu nyingi, hataki, akiwa amepanga kukuangamiza atatumia kila mbinu. So na hii ni mbinu pia mojawapo ambayo yeye anaitumia kuangamiza maisha ya wengi, na wengi wamelia, wengi wameumizwa sana kupitia hii. Umeona? Kwa hiyo watumishi wale wakarudisha nani kwa Daudi. Watu waga wanang'ata. Marafiki hawa huwa wanang'ata sana. Biblia inaonya sana kwa bali ajifanyiaye marafiki wengi, Mithali inasema ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake. Marafiki wengi sio. Marafiki wengi sio. Mtu wa Mungu, kama na marafiki wengi uwe mtu wa rohoni sana. Watu wengi wamepotezwa sana kupitia mambo hayo. Haleluya. Okay, 25 inasema naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahali yoyote, anataka govi la. Umeona? Naye akaagiza. Sasa ndo akaagiza, mfalme anasema hivi na hivi. Hataki mahali, hataki nini. But wametumia watu. Shetani au adui anatumia watu wanaokuzunguka, anatengeneza kitu fulani kupitia watu wanaokuzunguka au wanaodhibitiwa au waliovishwa ila. Kwa kumbuka Mungu akitaka kufanya jambo anatumia watu pia, na shetani pia akitaka kufanya jambo, akitaka kupenyesha uharibifu wake kwenye maisha yako pia anatumia watu. Kwa hiyo kupitia hili unatakiwa ukomae kuelewa kwamba sio kila anayekuja kukusemea mazuri juu ya mtu fulani kwamba alimsikia anasema. Muda mwingine katumwa, muda mwingine kaagizwa aje aseme hivyo ili kuulainisha moyo wako. Mwenye akili amenielewa na ataifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunaingia pointi namba 4. Mbadala namba 4 ambao adui anatumia kuangamiza maisha ya wengi, ambaye anatumia ili aweze kukuangusha, ni kuchafua jina lako mbele ya watu au mamlaka. Ni kuchafua jina la mtu au jina lako mbele ya watu au mamlaka. Adui anaweza akakushindwa kwenye zawadi, akakushindwa kwenye kukuletea, akakushindwa kwenye nini? Akakushindwa kwenye zawadi, akakushindwa kukuletea majukumu ili akupe majukumu ya kupeleke kwenye kukuangamia. Akaleta labda zawadi ikashindwa kuangamiza, akaleta jukumu fulani, nafasi fulani, cheo, lakini bado kikashindwa kukuangamiza. Akatumia watu wa kukuzunguka, lakini bado ukashindwa kuangamia. Anakuja na hii njia nyingine ambayo ni kuchafua jina lako mbele ya watu au mamlaka. So unatakiwa uwe mtu pia wa kuliombea jina lako. Maandiko yanasema heri kuwa na jina jema kuliko kuwa na mali nyingi. Jina la mtu likichafuka, umechafua maisha yake. Jina la mtu likichafuka, umechafua hatima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So anaweza akatumia njia ya kukuchafulia jina. Kuna watu mmechafuliwa majina, watu hawakutamani, watu hawataki hata kukusikia tena. Kuna watu mmechafuliwa majina kwa skendo mbaya. Vingine ni kweli labda uliwahi kufanya na ukatubia, lakini mengine wamekuongezea. Ni kweli hatumzuii binadamu kusema, hatumzuii mwanadamu kuongea, but Kuna wengine Mungu anawatumia wanaochafua, wanaweza wakatumika kukusaidia kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwahi kumsikia mtumishi mmoja wa Mungu anasema, mimi nawapenda sana watu wanaonisema vibaya, kwa sababu mahali wanaponisema vibaya kuna mtu atasema hebu ngoja nimfuatie huyo mtu mbaya huyo mnaomsema. Alafu anaposema nimfuatilie ndo anapokea muujiza wake. Lakini alisikia kwenye story ambazo mnapiga mbaya. Kwa hiyo mtu wa Mungu iko hivyo. Kwa hiyo kukuchafulia jina, uwe ni mtu wa kuliombea jina lako. Jina lako lina maana sana. Liombee jina lako liwe safi. Liombee jina lako litajwe na watu. Liombee jina lako likumbukwe na watu. Liombee jina lako lisichafuliwe. Katika ulimwengu wa giza wanatumia hii, wanaweza wakaliandika jina lako. Ndio maana sometimes mganga anakuambia, waganga anaweza kukuambia nipe jina lake. Kupitia ile jina lake analisemesha mabaya. Kupitia ile jina lake analisemesha vitu vibaya. Unashangaa hauolewi tena. Unashangaa vitu haviendi tena. Alisemesha jina. So wanaweza wakachafua jina. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijaendelea kwenye hili, wanaweza wakachafua jina na kuombea yoyote ambaye alipanga kukuchafulia jina popote. Yoyote ambaye amekuchafulia jina ili uweze kuangamia, ili uweze kuharibikiwa, anakwenda kuchafuliwa yeye, anakwenda kuangamia yeye katika jina la Yesu. Nasema anakwenda kuangamia yeye katika jina la Yesu. Ukiwa na imani kubwa popote ulipo, unaponisikia au unaponitazama, unaitika amen. Ukisema amen ina maana imekuwa hivyo. Lakini uwe makini, maana kuna watu wengine wa makanisani hata mtu akiwa anasema jambo baya anasema amen. Unaona? Wachawi wanaua, amen. Wachawi wanafanya amen. Amen. Takiwa iambatane na vitu vizuri. So ninaposema labda kwa habari ya kufunguliwa kwako, ukisema amen maana yake imekuwa. Maana ya amen imekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So wanaweza wakachafua jina lako. Uwe mtu wa kuliombea jina lako. Baba, katika jina la Yesu, jina langu naliweka mbele zako, ninaliombea jina langu katika jina la Yesu. Yoyote anayechafua jina langu, yoyote aliyechafua jina langu, ninaamuru jina langu lisafishike katika ulimwengu wa roho. Waliolitia nuksi jina langu, unaombea jina. Mtu wa Mungu, muda mwingine nikwambie tu kitu, watu wa Mungu, sometimes deliverance sio ya siku moja. Asikudanganye tu mtumishi tu, umesikia tangazo tu, njoo matatizo yako yote yataisha. Deliverance huwa sio siku moja. Deliverance ni kitu ambacho ni progressive, ni kitu ambacho ni endelevu, kinaendeleaga tu. Leo utafunguliwa hiki, leo utafunguliwa, kesho utafunguliwa kile, kesho kutwa utafunguliwa kile. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda una detect, unafunguliwa haka, unajibu. Na ndio maana lazima uwe mtu wa kupata mafundisho, kwa sababu kila kinachofundishwa manake kuna mahali wewe kuna shida. Kuna mahali wewe kuna shida. Kwa hiyo kila fundisho linalokuja linakuja kwa sababu likutoe mahali fulani. Ndio maana maandiko yanasema inasema kwamba Mungu ulituma neno kuwatoa katika maangamizo. Mungu anatuma neno ili kukuchomoa katika maangamizo. Kupitia neno unavyonisikia hivi unajua okay, kumbe yamkini ulikuwa unaombea kitu fulani kimoja tu ukifikiria huko hapo tu. Hapana, unaweza ukachafuliwa jina. So wanaweza wakachafua jina kwa uongo au propaganda. Sasa hii hapa nataka niangazie mfano kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa tuangalie kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Danieli. Adui anaweza kumchafua mtu jina lake kwa njia ya fitina, uongo, wivu, hila. Umeona? Akatumia nini? Hila za kisheria na mamlaka ili kuweza kumfanya mtu huyu angamie. So lengo la kuchafua ili wewe uweze kuangamia, uuawe au uhukumiwe jambo fulani. Kwa mfano huu mkubwa tunauangalia kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Danieli. Ukisoma Danieli ile sura ya 6 imemwelezea sana. Danieli alipitia mambo mengi mpaka kwenda kutupwa kwenye tundu la kwenye shimo la nani, kwenye tundu la simba. Ni kwa sababu ya nini? Walimshindwa kwa kila mbinu. So wakaweza kutumia jina la, wakaweza kutumia mbinu ya kumchafua jina lake. Wakaweza kutumia mbinu ya kuweza kulichafua jina lake. Na hii ni mbinu inayotumika. Inatumika sana. Unashangaa watu hawakuelewi. Sio kila watu kutokukuelewa unasema Mungu amekusudia tu. Usiwe na zile kauli za kusema eti mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Hapana, sio kila wakati mti wenye matunda tu ndio unapigwa mawe. Kuna baadhi ya vitu, kuna kitu hakiko sawa. So lazima uwe rohoni kuweza kutambua hii hapa napigwa mawe au hapa kuna kitu kinaendelea kimechafuka. Bwana Yesu asifiwe sana. So mfano tunaangalia kwa mtu ambaye anaitwa nani? Danieli. Walitumia njia nyingi kumchafua Danieli. Kuna njia ambazo zilitumika kumchafua Danieli. Kwa mfano, njia ya kwanza walitumia wivu kwa sababu ya kibali chake. Walitumia wivu, na wivu huu ulikuwa kwa sababu ya kibali chake. Kwa hiyo wivu ni njia Ndio njia ya kwanza ambayo ilitumika kumchafua Danieli, na hii ilisababishwa na kibali chake. Mtu wa Mungu, ukiwa unawazidi watu kitu, uelewe kwamba kuna wivu utatawala hapo. So wanaweza wakatumia wivu kwa ajili ya kuharibu jambo lako. Yaani kwa sababu tu, yani unaweza kuwa una kibali mahali. Ukiwa una kibali mahali, ujue upo kwenye hatari sana. Ukiwa una kibali kwenye nafasi fulani, ujue upo kwenye hatari sana. Danieli 6:1-4 inasema, ilimpendeza Dario kuweka juu mfalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu. Danieli alikuwa mmoja wao, ili wawili, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa wa maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, na mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa na hatia ndani yake. Umeona, mfalme alichagua watu, alichagua viongozi 120, lakini katika viongozi 120 akaweka wakubwa watatu. Katika wale watatu wa juu Danieli naye alikuwepo, lakini katika wale wale watatu mfalme, kwa sababu Danieli alikuwa na roho ya ubora, roho ya hekima, alikuwa na roho ya kufanya kazi kwa bidii, alikuwa anafanya kazi kwa bidii, alikuwa na kibali, mtu wa Mungu, kibali tu, kibali cha ajabu mbele za mfalme, lakini mbele ya watu pia. Kwa hiyo hiyo ikasababisha wale watu wakamchukia, wakatafuta namna ya kuweza kufanyaje. Kwa hiyo Daudi akawekwa juu ya ufalme. Kwa hiyo ile ikawauma watu wale, wakatafuta namna ya kumwangamiza, wanatafuta kosa, wanatafuta hatia. Adui aga anatafuta pia hatia. Kuna wakati anakutafuta hivi, kuna wakati unaona una wako mwili wako uingie kwenye uzinzi, kumbe anatafuta hatia na umeokoka, anatafuta hatia ili baadaye akakushtaki akupige vizuri, kwa sababu Mungu si atakuacha. Kisha zini sio ukafanyeje, Mungu si atakaa pembeni. Anatafuta hatia ya kukupiga, anatafuta sababu ili ukipigwa usiseme tu nimepigwa tu hivi hivi, umepigwa kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo adui huwa anapenda hivyo. Ndio maana akamwambia Ayubu, Mungu toa vitu vyake ili akukufuru. Kwa hiyo ili mtu akikufuru Mungu apigwe sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakatumia njia ya wivu. Njia ya kwanza ilikuwa ni wivu kwa sababu ya kibali chake. Ndio wivu uliwaka kwao, wakataka waliumia. Jamaa alikaa nafasi ya juu sana. Yaani kama hivi wabunge, mawaziri, manini. Niseme aliwekwa kuwa kama makamu wa rais. Umeona? Makamu wa rais. Alafu alikuwa sio mtu wa taifa lile. Kwa hiyo yani iliwauma sana. Namba 2, njia ambayo waliitumia kumwangamiza Danieli, walizitumia kumchafua Danieli jina lake, kutafuta kosa kwa makusudi. Umeona, walibidi watafute kosa kwa makusudi. Sasa wakasema huyu mtu hana hatia, tunafanyeje? Tutafute kosa. Adui anaweza akakutafutia kosa. Adui anaweza akakutafutia kosa. Danieli 6:4, Danieli 6:4 hadi 6 inasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Kumbe mtu wa Mungu pamoja na kuwa mwaminifu, pamoja na kuwa na mtu wa haki, kupitia hicho hicho kinaweza kasababisha adui aumie na akutafutie jambo baya ili uweze kuangamia. So pamoja na kuwa mtu wa haki, mtakatifu na kufanya mambo mazuri, isikufanye kwamba uache kumuomba Mungu, uache kwamba kumtafuta Mungu kwamba na kwa sababu naishi katika haki sina haja ya kumuomba Mungu. No, adui yupo. 5 inasema, ndipo wale watu wakasema, hatutopata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. 6 inasema, basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario uishi milele. Wakasema, sasa jamani, huyu mtu hatutomnasa mahali popote isipokuwa kupitia huyu Mungu wake anayemwabudu. Ndio tutafute kosa kupitia huyo. Kupitia huyo Mungu anayemtajataja, kupitia huyo Yesu anayemtaja, tutafute namna ya kumnasia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakaenda mbele ya mfalme. Wakaenda mbele ya mfalme, wakatafuta kosa kupitia Mungu wake, wakabuni kosa. Namba 3, mbinu ambao walitumia tatu kumchafua Danieli ni kutengeneza sheria ya hila. Kutengeneza sheria ya hila. Kwa hiyo Danieli 6:6 hadi 10. Danieli 6 6 hadi 10 inasema, basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme wakamwambia hivi, Mfalme Dario uishi milele. Wakamsifia mfalme, machawa uishi milele. Hata mfalme pasipo kuelewa. Kumbuka mfalme alikuwa anampenda sana Danieli. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Yaani wakatengeneza sheria kwamba tumekaa kikao mawaziri tumekaa kikao, mfalme, unajua tunakuheshimu, tunakupenda, tunakuhimidi sana. Kwa hiyo tumekaa kikao tukaona kwa mwezi mzima huu mtu yoyote asionekane mtu yoyote kutaja jina la Mungu wake, bali akuabudu wewe, wewe ndio uabudiwe. Na kumbuka walishamuona Danieli, okay, anampenda Mungu. Umeona, anampenda Mungu. Na wafalme na watu wa Israeli, kitu ambacho walikuwa nacho watu waliokuwa wamesimama na Mungu walikuwa na msimamo. Walikuwa hawezi kuchangamana na miungu, alikuwa hawezi kukaa, aweze kuweza kuisujudia miungu mingine kirahisi kama alikuwa ni mtu wa Mungu. Umeona? So wakasema tunapata kosa yake hapa hapa, tunaweka sheria ya wote hakuna mtu wa kumtukuza Mungu mwingine zaidi ya mfalme. Wakasema hapa tutamnasa. Wakaona hapo ndo tutapomnasia. Na kweli kwa sababu aliona ni mtu wa maombi na anampenda sana Mungu. So wakamwambia mfalme hivyo kwamba tumeweka na sheria kwamba atatupwa kwenye tundu la simba. Sasa yeye mfalme, piga marufuku, katie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Umeona? Wanamwambia mfalme, sasa hii jambo tulilo nani, tunaomba upige sahihi. Huu mswada tulio nani tumeujadili bungeni, tumeona ni mzuri kwa ajili ya kunani, unajua wewe unafaa, unafanya kazi, Unafaa miaka 5 tena. Unafaa. Kwa hiyo pigia sahihi ili swala tulipitishe. Sasa mfalme Dario akatia sahihi maandiko yale na ile marufuku alitia sahihi na hakujua. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Yaani hiyo haikumfanya Danieli aache kumwabudu Jehova. Haikumfanya Danieli aache kumwomba Mungu. Akasema, fanyeni tu hayo, mimi siachi kumwabudu Mungu ninayemwamini. Umeona? Kwa hiyo wakafanya hivyo. Sorry watu wa Mungu. Wakafanya hivyo kuweza kumtengenezea Daudi shida, kumchafua Danieli, kutengeneza sheria ya hila. Lakini target ni Danieli. Kuna sheria inaweza ikatengenezwa, lakini target ni wewe. Wameitengeneza kwenye ofisi, wameitengeneza kwenye kampuni unaofanya kazi, sheria fulani tu, lakini wanakutarget wewe ukosee mahali ili ufungwe. Kwa sababu watu wa Mungu, adui akikushindwa rohoni anataka pia uangamie mwilini. Anaweza kafanya ili uangamie uende jela, eh? Uangamie ili ufe, ufe kabisa, sio ufe kiroho, ufe kimwili. Ndicho alichokuwa anakitaka kwa Danieli. Mbinu ya nne iliyotumika kumchafua Danieli jina. Na hii mbinu ambayo naisema kwa Danieli, maana yake na kwako yamkini ipo. Kwa hiyo unapoisikia Mungu akufungue katika jina la Yesu. Walitumia mbinu ya kumpaka tope mbele ya mfalme, kumpaka tope mbele ya mfalme. Umeona? Kusema vibaya. Nikisema kumpaka tope ama kumsema vibaya mbele ya mfalme. Wakamwambia Danieli anaivunja sheria. Umeona? Danieli 6:11 hadi 14. Basi watu hao wakakusanyika pamoja wakamuona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Wakaona okay, kumbe anamuomba Mungu wake. Wakasema okay, tulichokuwa tumepata, ufunuo tuliokuwa tumeupata unaenda kutusaidia. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ile marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Kwamba mfalme, wewe ndio uliweka sahihi hivyo, wewe ukuweka sahihi ya nani hivyo? Mfalme alikuwa hajui kwa nini wanasema hivyo. Na mfalme alikuwa rafiki wa Daudi sana, alikuwa anampenda sana Daudi. Daudi alikuwa na nani? Daniel alikuwa na kibali sana. Basi mfalme aliposikia maneno haya, Ranos kavanda saria ardokush tapa samani korororo mante.
Indru capacity. Basi akajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishiwa na Yuda hakujali wewe mfalme, wala ile marufuku uliyopitisha sahihi, bali anaomba dua tatu kila siku. Kwa akasema bana, huyo kiongozi ambaye ni makamu wako, mbona yeye anafanya haya? Na hii sheria si umeipitisha, mbona yeye anafanya haya? Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa. Mfalme aliposikia maneno haya akakasirika, kwa sababu alikuwa anampenda Danieli. Akapambana kuweza kumtoa Danieli kwenye hiyo jambo kwamba asikute. Umeona? Lakini kwa sababu ni sheria ameshaipitisha, ilibidi tu, itambidi tu. Umeona? Lakini njia nyingine wanaotumia kuchafua jina, njia nyingine waliotumia kumchafuia Danieli jina na ambao wanaitumia pia kwa kuchafua jina ni kumshawishi mfalme ahukumu. Wanamshawishi rais aseme jambo kwa ajili ya mtu fulani, Kwamba unamuona yule jamaa hivi na hivi na hivi. Wakamshawishi mfalme ili aweze kuhukumu. Kwa lengo ilikuwa ni kwamba Danieli ahukumiwe. Ingawa mfalme alikuwa anampenda Danieli, lakini sasa sheria ameshaweka, ameshapitisha sheria hiyo. Danieli 6:15-17. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, "E mfalme, ujue ya kuwa ni sheria wa Medi na Wajemi isibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme." Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima yeye atakuponya. Mfalme alikuwa na imani, akamwambia Danieli, Mungu unayemtumikia atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, isibadilike neno lolote katika habari ya Danieli. So wakaleta jiwe wakaliweka pale, wakaweka muhuri. Lakini mfalme hakupenda. Lakini ndio hivyo sasa, ni sheria, aliweka sheria, aliwekea sahihi bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwekea sahihi bila kujua. Kwa hiyo mwisho wa siku kumbe Danieli alikuwa anatafutwa kwa namna hiyo ili aweze kuangamia. Alikuwa anatafutwa kwa namna hiyo ili aweze kufanyeje? Kuangamia maisha yake. Aweze kuangamia na kuishia, kwa sababu hawakupenda. Kwa nini apate cheo? Kwa nini atuzidi? Kwa hiyo wakabidi wamchafulie jina kwa staili hiyo mbele ya mfalme. Lakini mwisho wa siku Mungu alimtetea Danieli katika tundu la simba. Mungu alimtetea Danieli. Na alimtetea Danieli kivipi? Kwa sababu Danieli alikuwa ni mtu wa haki, alisimama na Mungu. Je, wewe mwenzangu unayenisikiliza, Mungu anakuteteaje endapo bado kumbe hujasimama vizuri na Mungu? Ina maana lazima kuna mahali lazima udumbukie. Ungekuwa ni Danieli alafu unaendelea na huo uzinzi, ungekuwa ni Danieli alafu unaendelea na mambo ya ajabu, unaendelea na rushwa, unaendelea na uongozi ambao usiofaa kwenye serikali, Mungu hawezi kukutetea. Unaliwa na simba. Lakini mwisho wa siku mfalme alivyoenda asubuhi akakuta Danieli ni mzima. Na baada ya kukuta Danieli mzima, mfalme akasema, yaani Mungu aliyekufanyia haya. Ikabidi wale waliofanya mabaya ndo wageuzwe na familia yao na watoto wao ndo wakawekwa shimoni. Tena maandiko yananichekesha sana, anasema kwamba yani mifupa yao, yani walikuwa wanatafunwa angani angani, yani kufika chini walikuwa inafika mifupa. Haleluya. Hiyo ndo namna adui huwa anakufa vibaya, au adui ambavyo huwa anateketezwa vibaya. Mungu alimpigania Danieli akamwokoa na makano ya simba. Ninakutamkia katika jina la Yesu, wote waliotengeneza hila kuchafua jina lako, kuchafua cheo chako, kuchafua nafasi yako, lakini lengo lao ni kwamba uweze kufungwa. Lengo lao ni kwamba uishie kuwa jela. Katika jina la Yesu wanaenda kufungwa wao, wanaenda kuteketea wao. Mungu anaenda kuwateketeza wao. Mungu anaenda kuwaharibia wao. Mungu anaenda kufanya njia wafungwe wao waliokusudia ufungwe kwa sababu ya kutenda kazi kwako kuwa kwema, kutenda kazi katika haki, kutenda kazi katika uzuri. Mungu anaenda kuwafunga wao katika jina la Yesu. Una ndugu yoyote unayemjua, aidha yuko jela au wapi, alifungwa kwa kuonewa, alifungwa na kesi ambayo ilikuwa ni haki yake yeye aweze kupata hicho kitu, lakini akafungwa kwa sababu ya nguvu ya pesa ya watu. Katika jina la Yesu, Mungu anaenda kumbadilisha, Mungu anaenda kumshindia, Mungu anaenda kumshindia, Mungu anaenda kumshangaza huko huko jela katika jina la Yesu. Mungu anaenda kumshangaza. Mungu anaenda kumshangaza, maadui zake wataangamia.
Akiwa anashuhudia katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Wewe ambaye umenitazama na kunisikia, endelea kufuatilia chaneli hii, endelea kufuatilia chaneli hii kwa kusubscribe na endelea kushare na watu wengine waendelee kupata mafundisho. Nitakuja kumalizia sehemu ya tatu, nitamalizia sehemu ya tatu mbinu, au nitamalizia sehemu ya tatu kwa habari ya nini hizo njia mbadala anazozitumia adui kuweza kumwangamiza mtu, na Mungu atakufungua, Mungu atakusaidia na utaelewa na utazidi kuwa makini katika hayo, katika jina Yesu. Mungu akubariki sana. Ukitaka kuchangia sadaka yako, kuna namba inapita hapo kwenye screen. Mungu akikugusa kwa ajili ya sadaka yako, namba iko hapo. Hiyo ni namba ya Halopesa, utaituma, jina litakuja Gamalieli. Mungu awabariki watu wa Mungu. Amen. Shalom.